Mimi ndo msichana wake wa kwanza, na vile mmesikia hakuna saa, kwa hivyo kesho ndio tutaongea, na nashukuru kwa kuja kutusaidia katika hii msiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mbona mnakaa ni kama hampendi Mary? Mary amefanya kazi mingi sana kwa hii church. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo msiwe wadhaifu, kesho tutaongea.
Amen.
Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa mtu anisomee Hebrews 12:11.
Mmoja kwa Kiingereza anasema, "For the moment of all discipline seems painful rather than pleasant, but later it yields the peaceful fruit of righteousness to those who have been trained by it."
Amen. Sasa mama huyu alitufundisha discipline. Alikuwa anatuchapa, anatuchuna, lakini hiyo ndio mwelekeo alio tuinstill tukue vile tulivyo. Asanteni.
Thank you.
Nataka kusema tu kitu moja kuhusu mama. Mama uno yali omulayi sana. Yali omulayi sana kabisa. Khandi yalikho omutu. Obibo bwo mbwo. Nokosekho cha your wife. Ma nakhusomera kabisa. Maboleko. Omanye obene omukhana wanje. Kata ombole sirio munyumba yiyo, nafukuza nayo, wacha kuniambia maneno ya nyumba yako. Kia bwene yao, what I'm trying to say is she would make marmalade out of the lemon. Nokholanga mpikara, olwakhusomelanga, yeah, she was trying to correct you in all areas of life. Elia mwisho, mama uno khandi yakhupiranga abana banje simu kisiri nababolela, "Okani, mulienda Sunday school?" "Hatukuenda." Basi sasa nanjaki leo. Khwalienga chebuboko khuli mbu. Sikila yenyanga bechukhulu babe bali bamanya mang'ana ke likanisa. Thank you.
The officiating vicar, wale ambao wanakusaidia katika shughuli hii na kuja kutufunga mkanda, wa kwaya, na wale ambao wamekuja pia kutufunga mkanda, nawasalamia kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Kuna wimbo moja lakini sijui vizuri. Huwa inaimba, "Njendanga khunjira ya Yesu ya chenda." Asanteni sana. Penzi la Mwenyezi Mungu ni infinite. Hata ufanye nini, hawezi maliza penzi la Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na hasira sana, lakini nataka kuachilia mama ili akamilishe mwendo wake. La pili, ningependa kanisa ituombee sana, kwa sababu huyu mama ndo alikuwa breki yangu. Na unajua gari ni gari wakati iko na control, na gari ikikosa control inaweza kuleta maafa. Kwa hivyo mniombee sana ili niendelee na mwendo ambao nilikuwa nimefundishwa. Mengi tutaongea baadaye, lakini maombi ndio nahitaji, na mbarikiwe sana.
Abekwaya nende mukhuwichile khulola mama Bwira. Okay, lwabe ndalamirwe lakini no ninja khwekasa. Amenji kalomirwe ne mwamanya mama. Yakhusia obulayi, ne bandu babolanga nomujanja. Ngorwa babolanga nomujanja khulwa sina? But mama yalingi very strict. Kachira ifwe khubasikala khuli mbu. Warulanga khucha khuchenda, nokalukha nomanya chene kiboko. Makhe khwali khwamanya, khwechacha nolusala khukingire. Khe litukhu liokhumalilikha ese khupwa ndali ndamalile form 4. Form 4. Ne nirula, ngorwa ndachia ena, ndapara ndachia Luanda ma ningalukha, ne ningalukha ne siboko. Niyangola, niyananga, niyambola, "Sasa umeshakuwa mtu mzima na uwache ufala." Yakhuchekacha, mathe alikuwanga ajali. Bora anakuambia kitu straight, atakutukana ama kuambia kitu yoyote. Makhwakhula chambuo. Khe okhurula ninjibulwa mwitala lino, sili okhulolakho mamanje ukone musibitali tawe. Kata nyesi mwamanya mbo? Mamangu alikuwa alalangi hospitali, alikuwanga tu ajali hiyo nafumirwa shetani nakalukha. Khe yali omulwaye, nja khuloma kidogo. Yali omulwaye ne nakhupira esimu lwokhuranga, nali omulwaye. Nekhurula, twende. Tukatoka na Ubi Nairobi. Ubi ali Machakos, akapitia Nairobi, tukakuja na yeye. Tukampeleka matibabu Eldoret, tukamrudisha. Akatibiwa. Ubi khe yali nali khukasi, manye ese ndi omundu wa jua kali. Ubi ye nakalukha. Se nisikalakho matukhu kabili kataru. Niyambolela ali bulayi. Khe ningalukha Nairobi, sikila ndali nisili okhucha nende family. Unaona, khe kuna siku alikuwa ameambiwa arudi hospitali tena. So tukakuja. Kukuja, tukakuja na family, nimwira musibitali, naleswa, nabacha obulayi. Alafu kuna kitu ilikuwa yali niyayanja sindu sila, sindu omuchapati. Omuchapati. Kila saa, "Leo tupike chapo." Mpaka na mimi mathe, "Hii chapo mingi unakula hii naona ni mbaya." Lakini sasa ilikuwa starehe yake, ni sisi ndo mwana, nakhubola, "Si utafanya venye nataka." Khula ndarula Nairobi, kuna kwanga na offer ya unga mostly kwa supermarkets kubwa, nikakuja na unga na mafuta. Nikamwachia, nilikuwa nafikiri unga 10 na mafuta 7 liters, ile nikamwachia. Khwikhalakho naye kidogo, ne omanyikhe Nairobi ndanala khwikhala nomukhasi nende family. Khe ilikuwa kumi kurudi peke yangu. Khe nimbola, "Mathe, wacha turudi Nairobi na family, but tunakuja hii Wednesday imepita hii yenye alikufia Sunday, tukakuwa tukuje Wednesday." Tukaongea, akasema ni sawa. Khe litukhu lialwala, niyakhupira, ndali ninjie khurula Ubi. Niyambola anasikia mbaya na asikie kupumua, kupumua yake ni mbaya. Khe Ubi nabola, "Mathe ni mgonjwa lakini atapona tu. Aende kwa hospitali." Ne nacha musibitali tu, bamdischarge, babola, pressure ilikuwa juu, kesho wakuje wamshughulikie. Khe sister banje mara becha bamushughulikira, ma bamwira Eldoret. But ile kitu sad ni mathe akutuaga. Wechukhanakho cha. Ilikuwa so sad. Khe khulia mukhusayire, khe khusikaye orphans. Ne tutang'ang'ana tu, lakini pia ametutangulia, tutamfuata, but alituacha tu hivyo. Siyachakho musibitali, siyaadmitwa, yafwakho cha mpuo ma hatujui. Sasa ni hayo tu kwa kanisa, mengine tutaongea kesho, lakini mtuombee.
Nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni.
Nirule Mutete nelie ino ni Joyce Muhalia Okanda. Mimi yenyewe niko na huzuni sana kwa sababu mama ndio mtetezi wangu. Mimi hizi miaka nimeishi kwa ndoa yangu ni mama. Yeye ni mshauri wangu wa kisiri. Kila jambo nilikuwa namwambia, ananiambia daughter, hiyo tu. Usifikirie Okanda alikuwa mtu wa kuendea na mkono mmoja. Sasa itabidi pia wewe ujikaze kama mimi ndio usimamishe boma. Sasa mimi yenyewe nimeelekea, niko na huzuni sana. Yeye ndio mtetezi wangu. Kila kitu alikuwa ananiambia, msichana wangu, mimi sitaki kutembea kwa giza. Ndaoni bwana. Lisindu sie hore alikuwa ananiambia nikiwa huko Nairobi, ananiuliza daughter, umejua hii na hii imefanyika? Namwambia sijui. Sasa nimekuambia, lakini anani advice vile nitashughulikia hilo jambo.
Macho yangu hutazama milimani, msaada wangu mimi utatokea wapi? Tuombe Baba, tuombe, alete Baba, alete amani Baba, amani, dunia iwe tulivu.
Kwa jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwangu kwa majina naitwa Praxidis Okore. Huyu mwenye amelala ni mama yangu mpendwa. Kila jambo yeye ndiye mwenye anasimamanga nasi. Langu ni maombi tu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pamela Mbuko Okanda. Aliyelala ni my mother in law. Mother alitupenda, lakini saa zingine mtu akikupenda wewe huoni, unaona tu ni kama jambo la kawaida. Angekupigia simu kama umpigii, aseme wewe unitafutangi, kuna siku utanikosa, lakini unamwambia tu madhe, unapenda kucomplain, unaona ni jambo la kawaida, lakini saa hii ndio imetuhit, tunasikia uchungu. Nilikujia madhe, ona mbele. Nilikujia madhe tukampeleka Eldoret, wakamfanyia matibabu. Mimi naweza sema niliaga madhe kwa sababu senye alikuwa hapo kwa kitanda, nikiwa kando ya miguu yake, aliniita, Mama Dama kuja. Nilitoka nyuma ya miguu nikaenda pale penye mtu wa kamera yuko, akanishika mkono, but hakuongea na akalala hivyo. So hiyo inanipa moyo, najivunia ni kama alitambua uwepo wangu. Mtuombe.
Asante.
All the time. All the time. God is good. That is his nature. Thank you. My name is Nelly Achieng. I'm married to William Okanda. The lady who nomona amelala hapa, that's a lady who took me the way I am. I come from Kano, a place called Chiga. William one day will bring you people there. All I urge you, all of you, tafadhali we let Mama aende to rest in peace. For the Okanda family, strength. And I pray for wisdom for all of you. May God give you all the wisdom all through. And that's all I can say for now. Thank you.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Habari zenu? Bwana asifiwe. Nami kwa jina naitwa Judith Ayeko Opieni kutoka Busia. Mimi ningeweza kusema mama alikuwa mshauri na Mungu amempenda, alimpenda na akamchukua.
Kwa maana Mungu anachukua kilicho chake. Na hiyo tutasema tu tunashukuru kwa hiyo, kwa maana yeye alikuwa mshauri.
Tuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi kama St. Barnabas tumepoteza. Ni kwanza niombe wana St. Barnabas wenye wako hapa wote tusimame. Ndasubisiwa nende Yesu, ndakhalamilwe omwandu kukwe, ndebulwa omwoyo wa Nyasaye, njosibwa mu matsayi kake. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga Omwami wanje. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga ombasu kwosi. Menyanga muye mbulukhanga, mubusubira njenda naye. Malaika babe banindanga, mberungwa muye tsimbabasi. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga Omwami wanje. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga ombasu kwosi. Wanje nemiandu, ndolanga muye bali byosi, mulindanga omunanga, nyanzile muno sangalanga. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga Omwami wanje. Makhuwa kanje olwembo lwanje, nzitsomianga ombasu kwosi.
Wacha wote tuambie Mama Mary bye bye. Tuketi. Kwa niaba ya wana St. Barnabas niseme tumepoteza Mama Mary. Kweli alikuwa mshiriki wa hapa, lakini kihuduma alikuwa anafanya St. Stephen. Na nilipoingia hapa, Mama Mary alinikaribisha pamoja na wahubiri wote, vile finance secretary amesema, wenye walitoka hapa wakaenda nje walinikaribisha. Na yeye amekuwa akidumu huko, lakini mwaka huu alikuwa amependa kuja hapa sana. Wakati mwingine atakuja na anawaambia, "Mkambi, leo sijaenda huko Nairobi kwangu. Imefika saa 4:30 nikaona huko ni mbali, nikuje tu nishiriki hapa." Na ukiangalia distance kutoka nyumbani mpaka hapa na kutoka nyumbani mpaka St. Stephen, ndio unaona tu karibu inatoshana. Lakini mwaka huu alikuwa ametupenda. Na akaniambia, "Mkambi, tumekupenda, lakini unapokuja hapa, fanya kazi ya Mungu ambayo ulikuja kufanya. Usisikize mambo mengine." Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuwa karibu naye sana. Vile wamesema nisirudie. Amekuwa mama wetu mpendwa, amekuwa akituinua, amekuwa karibu nasi sana. Wengine tunapoenda Nairobi huwa hatukumbuki nyumbani. Hata wengine tukishaenda huko, si rahisi hata ushirika ikuje kwa nyumba zetu. Lakini yeye atadai ye mwenyewe. Aulize ya kwamba, "Mbona hamjafika kwangu?" Kwa hivyo amekuwa mama. Amekuwa wa kutulinda katika kanisa. Ilikuwa Jumapili ya tarehe 10, akatuma mjukuu na kuku wawili, Jogoo na Mwera. Akatuambia, akamwambia kwamba peleka kwa mkono ya Mkambi aombee, Ape washiriki, awaambie ya kwamba wafuge kuku, walinde nao wageni kanisani. Na huu mradi wa kuku ilikuweko na ikakufa, waanzie hapo. Na tukaomba. Na vile wamesema, tarehe 16 tukawa kwa pastor. Tukafika kwake, na nilipoanza huu wimbo ambao tumeimba wakati huu, tukawa tuko chini kabisa. Wote tulichoka. Na akatoka bedroom akakuja kutupata akasema, "Mwemba mbwena una banda balwaye? Kwani nyinyi ni wagonjwa? Mkiwa wazima, fanyia Mungu kazi, ni kama hutafanya tena." Na akaanza kuimba na akicheza, anaimba na sisi akicheza, akatuinua mioyo. Tulipomaliza, baba padri akaomba, akamuuliza, "Na leo una furaha?" Na akamwambia, "Baba padri, mimi saa hii nina furaha kabisa. Nikiamka huwa naimba hapa mpaka wajukuu na watu wote wajue nimeamka salama. Kwa vile ya kesho sijui." Na tukashinda na furaha. Tukamaliza naye na furaha, akatusindikisha mpaka hapo nyuma kwake, kuna fence hapo. Tukiingia kwa Mama Emma. Na ilipofika Jumapili jioni, nikasikia ya kwamba mama ni mgonjwa. Nikawauliza, "Amekuwaje mgonjwa na tulikuwa naye jana?" Ati ilimwanza usiku. Bado tunaendelea kidogo, kufika saa 3 ya usiku, msichana wake Pamela ananipigia, "Mama ametuacha. Tulimkimbiza hospitali huku Eldoret, na hata kabla hajatibiwa ameenda." Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa huzuni. Kila mtu ambao tulikuwa namjulisha alikuwa anatuuliza ameenda aje. Juu tulikuwa naye Jumamosi akiwa salama. Padri akamuuliza, "Unaendeleaje?" Akamwambia, "Baba padri, mimi niko mzima, watoto ni wazima, wiki kesho wanakuja kwa Christmas, tutakuwa pamoja nao. Mwendelee tu kuniombea, miguu ndio mzito kidogo, na nisitaki nizidi kuongelea miguu zangu. Juu najua Mungu amenipenda." Bwana asifiwe.
Mama Mary mimi namuita smiling machine kwa sababu kila wakati ana smile. So munyola khukhola sina? Khusinyikhile.
Okhulila omulamu kwa Mary, mama yenyu wamwibula, okhukhola mulimo kuno, ndakhambolekho muno. Nyasaye amukhonye. Namunyolele abundu undi. Kata bula khunyola tawe, omwichukhulu yakhola sina? Yakhanyole, kata eng'ulo yakhanyole. Ninoma muno, noma malako bei kweli? Onyala ibe kweli? Oli nende ikhola inyala yendira?
Khubula. Khubula. Nolola mwana ka bana babo lweyina. Sochinga chimoni ikulu ta. Obuna, oenga asi mbu. Nobolekho abana bala, Christmas yene yolile, khurumekha mung'ane bwelila, bakhuletekho amamondo ka Christmas. Isolo amwe silingi 500 chikhole sina? Yiyele. Babola, chikhole sina? Chiyele. Mary yali omundu wa Nyasaye. Mary yali omundu we chimbabasi. Mary yali omundu wokhulolela owundi munyakhano kukwe nameta okhukhola. Nocha abundu mumasika nomba mukutano kwosi, kenya wekekho likhuwa liochenda lwingo wuwo. Noli nabana babo ingo ila, onyola babolelekho mbu, mulere amapesa mukanisa. Sibalikho muno babana ba TSO bayi, balikho muno. Muwulira ka Mary akholile. Nwila omundu kuno kwosi kuchaire, kukhola purupuru ibi. Nani ataweza hiyo? Khusayila bana ba Mary, khusayila oluchendo lwa Mary, achende bulayi bwene. Khukhola mbuo, khumuombee atembee vizuri. Kama ingawa alipitia ingine mazuri na mabaya, akayakhola kambi Nyasaye akhole sina? Ambere. Sikila khuli nomundu onyala khukhola 100% right, abulakho ta. Aliyo anyala khukhola 100 kweli? 100 abulakho tawe. Onyala khuchenda mu 60, mu 70, mu 80. Mukwamira abwene awo. Ne twende khole sina? Ekhurame. Nonyola ka 50. 50 nonyoye, 60. Omanye Nyasaye nakhukule. Lakini wanyola 49 okalukhasia, olwonya shetani. So miaka abana bebula bosi akhula khusina? Khandi mwana ka Nyasaye khandi kali kuwo. Kata munyamusa muno, otema khukhola malayi, orakhadropakho mu 49 tawe. Ochende mu 50 okhola sina? Mwechane omanye mbu, sila mani onyala khukhola malayi kosi tawe. Nokhola bulayi bwene 60, 70, oli bulayi niyo khucha mwikulu. Kaise mbolele Abachalwa embo muno. Ekanisa ino, abandu byalo bali bamanya story yao tawe. Ekanisa ino abakhulundu baliyo, balamilanga mikuku. Nibatsia mukhusala nibecha lino ndi, banyola na mwana kali lukano. Bakhamanya niyo. Okwiri mbolobe. Balomela mikuku. Kata papa yali alala mwalizo ne kuyi. Yakamilanga abandu mikuku. Nachela nanyola ya mwana kange kali amalayi kene. Orachaya omundu tawe. Nochaya omundu, mukama nakhola sina? Nakhola malayi khuyomba kwa wamuchayanga ibe. Ibe wanyaya okalukha asi, na achaena. Okwiri mwakhola obulayi muno. Nyasaye amukhonye. Kata namutole ja abundu undi. Mutole khubana khubechukhulu mwakhatolera abwene yao. Khumera na Musi Asoro, padri retire. Ano khuli jirani muli nende bali sina, Abachalwa. Kati ndi ano ndi yena? Ndi yango. Omwami mulami nakene yako. Asante.
Kusherehekea maisha ya mtumishi wako Mama Mary. Tumesikia mazuri mliotujalia kufanya akiwa hai. Tuomba Mfalme ukafariji familia hii ambayo Bwana imekuwa karibu sana naye. Fariji kanisa hili, ufariji hata parokia hii. Tunaposema kazi yake Yesu Kristo ukazidi kutuinua, tukajifunze kutembea sawasawa na imani yetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nitawasihi tuketi. Tutasoma Zaburi ya 119 mstari mmoja wa 9. Zaburi ya 119 mstari mmoja, huo mstari ni wa 19. Psalms 119 verse 19. I am a stranger on earth. Hide not your commandments from me. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Nataka nianze kwa kutoa pole zangu na pia pole za familia yangu na hata pia pole za parish hii. Mama Mary nilimjua tangu nilipoletwa hapa kama mchungaji wa parish hii mwaka wa 2019. Hayo yamesemwa ni ya kweli. Mama Mary amekuwa a mentor, mwelekezi, amekuwa mwalimu na pia amekuwa mwanafunzi. Ujue hawezi kuwa mwalimu bila kuwa mwanafunzi. If you think you are too big to be taught, teach. Amekuwa mchangamfu, enthusiastic. Mama amekuwa mchangamfu kabisa. Mmesikia jinsi alivyotuchangamsha, akasema sisi hatujui kuimba. Nami nikamwambia, kando na kupanda milima tukitembelea Wakristo na kuchoka, huenda baadhi yetu hatujapewa kipawa cha uimbaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa na hicho kipawa cha uchangamfu na kuwa mwimbaji. Mama Mary ungempatia ibada ya Hallelujah service, sijapata mkambi wa kuongoza ibada ya Kiluhya kama Mama Mary, especially the Tidiam. Tidiam ila abakamba banje basira khandi bakorwa injilila mu ibada. Hiyo Tidiam ni wimbo unaimbwa karibu dakika 15, almost 15 minutes. Mama Mary hangeongoza ibada ya Kiluhya bila Tidiam. Kwa hivyo yeye alikuwa pia custodian wa desturi ya kanisa la Kianglikana. Hata nyimbo zimeanza kupotea za Kianglikana. Siku hizi kuna watu wanaimba tu, "Amenibeba, amenibeba mgongoni, Yesu wangu amenibeba mgongoni." And they sing one word mpaka wimbo uishe. Ameniona, ameniona, ameniona. Kwani ni wewe peke yako Mungu ameona? Nadhani hajatuona sisi. And so ile desturi ya kanisa la Kianglikana kupitia kwa Ibada za Kianglikana na pia nyimbo, yeye alijua zaidi. Na nilibahatika kufanya kazi na Mama Mary. Yes, ni hii nyumba inaendelea hapa, this guest house. This year tumekuwa na Saint Barnabas Day, tukatafuta sana mgeni wa heshima, na Mama Mary akajitokeza. Nilishangaa pesa ambazo alitoa hata bila kuulizwa, hata bila kuangalia gharama, alitoa kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Wakati mmoja as a mentor, hujui kazi yetu iko na milima na mabonde. Hii kazi yetu inaweza toa mtu machozi. Kuna wakati mambo yalikuwa magumu zaidi kwa hii parish, na wakati huo Mungu akamleta Mama Mary katika maisha yangu. Yale ambayo aliniambia yaliniongeza miaka mingine 3. She gave me the energy to run this parish for the next 3 years. Lakini pengine kama sio yeye, maybe ningeshindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa rafiki zetu, ndugu yangu Emmanuel na Michael na William, tuko hapa kuwafariji na kuomba Mungu awatie nguvu, Mungu awaimarisheni katika mapito haya. Nimesoma Zaburi ya 119 kwamba sisi ni wageni hapa duniani. Kuna mambo matatu kuhusu mgeni, na mwandishi wa Zaburi anasema mimi ni mgeni hapa duniani, usinifiche maagizo yako. Jambo la kwanza, mgeni, kuna wakati mgeni anaingia. We have the arrival. Kumaanisha unaingia mahali ambapo sio kwako na sio kwenu, sio nyumbani kwako, wewe ni mgeni. Kwa hivyo mwandishi wa Zaburi anasema haya akimaanisha sisi ambao tuna wakati wa kuingia katika ulimwengu huu. The time we arrive in this world. Na kuna wakati tunaishi hapa duniani and then we have the departure. Kuna wakati wa kuondoka hapa duniani.
Kama kanisa, tufunike jeneza tafadhali. Mothers Union, basket, songa. Kwa vote of thanks, anasonga. Asante Bwana. Asante. Thank you. We were told she turned or she made marmalade from lemon.
Naona pale Rodi na wahubiri wengine, kwaya yetu na wageni wetu wote, hamjamboni. Bwana asifiwe. Basi nichukue fursa hii kwa kutoa shukrani kwa mambo ambayo tumeona siku ya leo. Sisi ambao tumefiwa, hakika tunataka Farijiwa. Jambo kubwa ni kuja hapa kupata faraja, na hizo tumeweza kupata kwa wingi. Nyimbo zimeweza kupita hapa, mahubiri yamepita hapa, kila mtu alikuja kwa ajili ya kutuweka pamoja na kutupatia nguvu. Hakika tumepata nguvu. Ni vigumu kweli wakati unapofiwa, si jambo rahisi. Unafikiri hii, unafikiri ile, unafikiri hii, lakini kuja kwetu kwa kanisa hili kumekuwa kwa faida sana kubwa sana kwetu. Hivyo Padri, tunakushukuru. Tunakushukuru, umesababisha mambo haya yote kutendeka, na timu yako yote mmekuwa pamoja na sisi. Najua wakati kama huu unataka mtu asimame na wewe na kukupatia nguvu, na hizo nguvu tumeweza kupata. Tunaomba tu Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi ili tuweze kusherehekea maisha ya huyu. Saa hii tunasherehekea maisha ya dada wetu Mary. Mungu ndio alimleta na Mungu ndio amemchukua. Basi tutasifu tu jina la Yesu. Basi nafikiri tumemaliza kikao hiki, na nimearifiwa na watu wa familia ya kwamba tutakuwa na kikombe cha chai kule nyumbani. Kwa hivyo tukitoka hapa zote itatubidi turudi kule tupate kikombe cha chai, ndio tupate nguvu ya kutuwezesha kurudi pale tulitoka. Nafikiri itakuwa tu hayo, sina mengi ya kusema.
Tukiwa kimya, nitawasihi sisi wote tumshukuru Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wake Mama Mary. Kila mmoja wetu tufikirie alivyokuwa kwetu, alivyokuwa mkarimu, alivyokuwa mwenye upendo, alivyotufundisha, alivyojitoa kwa ajili ya kuimarisha maisha ya watu wengine. Bwana, pokea shukrani zetu na utujalie kukumbuka huyu mpendwa Mama Mary aliyetuacha. Katika majonzi, katika furaha, tulibarikiwa kumjua na kuishi naye. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tujalie Bwana sisi tulio hai daima tukumbuke ya kwamba maisha ni mafupi. Kwa hiyo tusaidie ili kila siku tufuate nyayo zako, tukitumia vyema talanta zetu tofauti tofauti na kuishi vyema siku zetu, maana hizi zote ni siku za mwisho. Tujaze neema ya kuweza kukabili mambo yaliyo mazito katika maisha yetu na katika jamii, na kuwa makini tunapofurahia yaliyo mema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu wa rehema, ambaye hekima yako zapita fahamu zote, waangalie kwa neema familia hii ambayo imeachwa na Mama Mary katika huzuni yao. Roho Mtakatifu Aliyemfariji awasaidie ili wasishindwe na majonzi yao. Wajalie amani ipitayo fahamu zote na nguvu za kuweza kukabili maisha ya siku zijazo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu, kwa mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani ameshinda mauti kwa ajili yetu. Kupitia kwa kufa na kufufuka kwake umeturudishia uzima wa milele. Twakumbuka wale waliofariki katika imani ya Kristo, kama mama ambaye tutasindikiza, Mama Mary, na kuzikwa pamoja naye kwa matumaini ya kufufuka tena. E Mungu wa walio hai na waliokufa, wale waliokuamini kwa imani hapa duniani, milele wakusifu wewe katika furaha ya mbinguni. Twaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Mungu wa faraja zote, katika upendo wako usiokoma na rehema zako kwetu sisi, wageuza giza la mauti kuwa pambazuko la maisha mapya. Wahurumie watu wako hawa, jamii hii ya Mama Mary katika huzuni zao. Uwe kimbilio letu na nguvu zetu nyakati zote, ili utuinue kutoka giza la majonzi haya hadi katika amani ya nuru ya uwepo wako milele. Mwanao Yesu Kristo, kwa kufa kwake kwa ajili yetu, alishinda mauti, na kwa kufufuka tena kutoka kwa wafu aliturudishia uhai. Basi Bwana, utujalie tuenende kwa ujasiri tukakutane naye, na baada ya maisha yetu ya duniani kuisha, tukaunganishwe na wapenzi wetu katika nchi ambayo hatutakuwa na kifo tena. Mshindi wetu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana, utusaidie siku hii yote katika maisha haya ya taabu na majonzi, mpaka kuchwe, jioni ifike na dunia hii yenye shughuli nyingi iweze kutulia. Harakati nyingi za maisha zikome na kazi yetu ikamilike. Hatimaye Bwana, kwa rehema zako utujalie malazi salama na mwisho wake tupate pumziko takatifu kwa imani, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hutashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia.
Umetukuka, twakuheshimu,
Twakuheshimu,
hakuna mwingine
kama wewe, wewe Mungu Baba yangu,
Baba yangu,
nakuinua na kuabudu. Umetukuka Baba yangu,
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
Ewe Mungu Baba,
Wewe Baba yangu,
nakuinua,
nakuinua
na kuabudu. Umetukuka, umeheshimiwa.
E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu,